Unafuatilia matangazo kupitia kwenye mtandao Facebook TV47 Live. Mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamae. Tuna mengi ambayo tumekuandalia katika chumba chetu cha habari. Tuandamane hadi tamati. Wanabiashara eneo la Muguthe Ruiru katika kaunti ya Kiambu sasa wamelalamikia ongezeko la wizi, wahalifu hao wakisemekana kulenga maeneo ya burudani kwa kuiba vileo. John Derito ni mmoja wa waathiriwa wa shughuli za genge ambalo lilinaswa na CCTV ambalo linadaiwa linaendeleza uhalifu huo wakitumia gari aina ya Toyota Voxy lenye nambari ya bandia za usajili. Derito akisema kuwa alipoteza vileo zenye thamani ya milioni 1.2. Wanabiashara hao sasa wakitaka maafisa wa usalama kuendesha uchunguzi wa kasi na kuwakamata wahalifu hao.
Nini jina?
Yes, hizo ndo sasa tutamalizia nazo. Hey.
Like kama hizi cutaway unachukuanga like how long?
Approximately in the months of October, we had heard of, which was of course hearsay at the time and rumors, that there were a spate of robberies along this Muguthe Road and this environment, that being Muguthe area, Murera area, and the environments, where a number of similar restaurants and actually nightclubs had been robbed. So we did not initially take it seriously until the number had hit 4, which were within a range of about 2 kilometers or a kilometer left and right of this establishment. So we took all mitigative measures to ensure our security had been covered, and we had run approximately 15 drills. So yes, and that it was not an isolated incident, that it has become a spate of robberies. And from the information that we have gathered via CCTV that we have shared with our neighbors and also victims of the same, that it is the same group of people using the same resources, motor vehicles, and same methods of access, gaining access, and infiltrating, of course, our penetrating our security measures to be able to successfully make off with millions of shillings. We are living in fear that we may be a target group of groups, and the perpetrators are actually using that fear to work against us. So yes, we need to come in solidarity together and see how we can be able to combat this crime as a group. As one, we can be able to stand against.